Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni majina yangu naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania, mkoa wa Tabora, katika mji wa Nzega. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Church of God mahali hapa Nzega. Namshukuru Mungu wa mbinguni, huduma inaendelea vizuri kabisa. Tunaendelea kumtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa hatua yetu ya ujenzi inavyoendelea, tayari tumeshafika kwenye hatua hii. Kama ambavyo unaweza ukaona, tumefikia kwenye hatua ya madirisha jengo letu. Jengo letu ni kubwa kubwa sana, ambalo lina urefu wa futi 100 na upana wa futi 50. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefikia kwenye level hii. Hatua inayofuata sasa, kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye ulishiriki nasi kwa maombi kwa ajili ya kuwezesha kazi hii na kwa sadaka na michango yako ambayo umetoa kwa ajili ya ujenzi huu wa nyumba ya Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hatua inayofuata sasa itakuwa ni hatua ya kujenga nguzo. Kazi ya nguzo hizi unaweza ukaona kwamba shimo hili limeanzia chini kabisa. Manake zinahitajika nondo zianzie chini, alafu ziinuke, alafu imwagwe zege. Lengo ya nguzo hizi ni kukamata msingi, kuunganisha na kuimarisha pamoja na hili na huu ukuta kukamata na kuimarisha. Baada ya nguzo hizi zitaenda mpaka juu, lakini hapa itapita renta ya kwanza, mkanda wa kwanza, renta ya kwanza itapita. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza kwenda tena juu, tayari tutakuwa tumefika kwenye level ya madirisha. Unaweza ukaona ni hatua kubwa ambayo Bwana ametupa. Ziko nguzo nyingi sana ambazo zinahitajika. Unaweza ukaona ukuta wetu una nguzo nyingi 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 sana. Unaweza ukaonyesha watu wa Mungu waone. Mfano hii hapa kuna nguzo pia nyingine, na hapo tulianzia katikati, bado kuna nguzo nyingi, kuna nguzo nyingine. Unaweza ukaona inaanzia chini kabisa, shimo linaanzia chini kabisa. Unaona inaanzia chini kabisa. Njoo onyeshe shimo hapa. Shimo linaanzia chini kabisa, maanake inahitajika nondo ziende mpaka kule chini, halafu ndo zije. Asante sana. Unaweza ukaona ukuta, onyesha ukuta ulivyo. Onyesha ukuta mpaka mwisho kule. Ya, sawa. Asante sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika ujenzi kwa hatua hii sasa zinazohitajika sasa zinahitajika nondo ya kwa tunazo nguzo katika jengo lote ni nguzo 18. Ni nguzo 18. Nguzo hizi 18 kwa awali zinahitaji nondo 40. Zinahitajika nondo 40 za awali kabisa kabla hata ya renta ya juu. Hizi tu nguzo pamoja na mkanda huu zinahitajika nondo 40. Na kila nondo ni shilingi 25,000. Nikuombe mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu mpendwa, popote ulipo, unapofuatilia video hii, unapofuatilia ujumbe huu, basi tukuombe usapoti kazi ya Mungu hii ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Anasema kwamba pandeni mlimani, mkakate miti muweze kuijenga nyumba yangu, ili mimi nitukuzwe katika nyumba hiyo. Kumbuka Mungu atakapokuwa anatukuzwa mahali hapa, yeyote ambaye atakuwa ameshiriki ujenzi huu, maisha yake yataendelea kutukuzwa na Mungu. Huduma yako itaendelea kutukuzwa na Mungu. Watoto wako wataendelea kutukuzwa na Mungu. Kwa hiyo sasa kila kitu chako kitaendelea kutukuzwa na Mungu. Kwa hiyo ninakusihi sasa mtu wa Mungu, kama Roho wa Mungu atakusemesha kutusaidia chochote, namba yangu ya simu iko mahali hapo kwenye hiyo video. Unaweza ukawasiliana mimi zaidi, lakini kama ukihitaji akaunti namba, tukiwasiliana zaidi nitakupatia akaunti namba ukasapoti kwa namna utakavyoweza. Lakini bado tutahitaji pia simenti. Kwa nondo zinahitajika pamoja na simenti zinahitajika. Hata kama ukituchangia nondo moja, mtumishi wa Mungu, utakuwa umefanyika baraka kwenye jengo hili. Hata kama utuchangie nusu ya nondo au robo ya nondo, utakuwa umefanyika baraka kwenye jengo hili na utakuwa umeweka alama, na alama yako haitafutika kwenye jengo hili.
Kwa namna vizazi na vizazi vitakavyoendelea kuabudu mahali hapa, kumtukuza Mungu mahali hapa, ndivyo maisha yako yataendelea kukumbukwa mpaka mbinguni na Mungu, kwa sababu ya alama ambayo utakuwa umeiweka kwenye jengo hili. Nikukaribishe mtu wa Mungu, nikukaribishe mdau wa Injili, nikukaribishe mwana wa Mungu unayempenda Mungu kwa ajili na unayependa na kazi yake, uko tayari sasa kumtumikia Mungu kwa sadaka kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wetu. Basi mimi nakukaribisha sana, nikuombee baraka za Mungu. Takatifu Mungu wa haki, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, mtumishi wako, mwanamke huyu, mwanaume huyu, kijana huyu, binti huyu. Asante Bwana Yesu anapoenda kusimama kwa ajili ya ujenzi huu. Ataachilia sadaka yake ya ujenzi. Baba, ukambariki na ukamkumbuke, na sadaka yake Mungu ikafanyike alama katika jengo hili. Namna jengo hili litakavyokuwa linaendelea kuimarika, ndivyo na maisha yake yazidi kuimarika. Kwa jina lako Yesu Kristo Mnazareti nimeomba nikiamini, amen.